Barabara zima kutoka Mwanza mpaka Musoma hakuna nembo yoyote ya baba wa taifa.
Wargani Tanzania, hii ni Yegowasu TV, sauti ya jamii. Hapa ni viwanja vya shule ya msingi Mkendo, ambapo siku ya leo unafanyika mkutano mkubwa kabisa wa hadhara. Mkutano huu hapa utahutubiwa na katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo, ndugu Kenani Labani Kihongosi, ambaye pia mbali na kuhutubia tu hadhara hii kubwa, ameahidi kutatua kero na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wananchi wa Musoma. So tuko hapa na kama unavyoona umati tayari ni mkubwa umejitokeza kwa ajili ya kuja kumsikiliza katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo, ndugu Kenani Labani Kihongosi. Yegowasu TV, sauti ya jamii, tuko hapa kukuletea yale yote ambayo yatakuwa yanajiri kutokea hapa. Mimi naitwa Nado, nyuma ya kamera yupo Dekawa John, lakini usiache kutembea katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter, ni X pamoja na TikTok. Uko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini kisha tuwe kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari moto moto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii.
Ndugu mgeni rasmi kwa siku ya leo, kaka yangu Comrade Kenan Kihongosi, naomba kwa namna ya pekee kabisa nikukaribishe sana katika mkoa wa Mara hii ya Musoma. Nikwambie tu kwa ufupi, mkoa wetu wa Mara uko vizuri, hali ya usalama ni mzuri, hali ya kisiasa ni tulivu, na wananchi wakijishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi bila bughudha yoyote. Kwa hiyo Mara tuko vizuri, lakini pia naomba nikuhakikishie yale maneno uliokuwa unasikia zamani yale kwamba Mara sijui vitu gani sijui nini, zile ni hadithi.
Na tunakipenda chama chetu kwa 100%. Musoma mjini walifanya vizuri kwenye uchaguzi wa vitongoji, miji, hata ubunge na wa rais. Tulipata kura za kutosha na wana CCM walitupigia kura za kutosha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Mara tuko imara na tunakupenda, na uongozi wote unaona uko hapa kwa ajili ya kutaka kukusikiliza wewe. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara tuna kauli yetu mbio kwamba mgeni njoo, wenyeji wafanye nini? Kwa chochote utakachotamka hapa, wanachama chetu watafurahi sana na wako tayari kusimama. Umeniambia unataka kusikiliza kero za wananchi pamoja na wanachama chetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe uongee na wananchi wa Musoma mjini pamoja na vitongoji vyake vyote, huku nikizingatia itifaki inayozingatiwa katika jukwaa kuu. Karibu sana kiongozi.
Mpaka kwenye miti pale, mtunyanyuke kwa dakika moja. Watu wa Musoma na tulio mbali tusogee tuweze kuzungumza pamoja. Ninaomba uwanja huu wote nione mikono yenu miwili ikiwa juu kabisa, imependeza, juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Musoma oye! Kazi ya kwanza ilikuwa ni kukagua na kuangalia uhai wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mara, hasa hapa Musoma mjini, na tumetembelea shina la ubalozi namba 5 pale VETA, na ninakiri kwa kusema Chama cha Mapinduzi Musoma mpo vizuri, jipigieni makofi mengi sana. Kazi ya pili, tumekuja kukagua miradi ya maendeleo ambayo inaletewa fedha na Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa Mara mmeletewa miradi mingi, mmeletewa fedha nyingi zaidi ya trilioni 1 na bilioni 300. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na leo tumetembelea hospitali yenu pale juu ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, mradi ambao utagharimu zaidi ya bilioni 60.
Na serikali imeshatoa zaidi ya bilioni 43 kuja kuwasikiliza wananchi na changamoto zao. Na hiyo kazi tutaifanya. Tutasikiliza kama mtu ana kero, kama mtu anadhulumiwa, kama mtu ana jambo linamkwaza, tutasikiliza na kutafuta ufumbuzi. Hata kama ndani ya ndoa baba unapigwa na mama, njoo useme kwa mwenezi wa CCM. Tutaenda kuhakikisha amani inarejea ndani ya ndoa. Wangapi mnasema hayo mambo yaendelee? Mpiga makofi mengi sana. Sasa ndugu zangu, naomba niseme hivi, siasa za nchi yetu, huwezi ukaongelea siasa ya taifa hili bila kutaja mkoa wa Mara. Tunapoongelea uhuru wa Tanzania, huwezi kuongelea uhuru wetu bila kutaja mkoa gani? Mara. Tunapoongelea maendeleo, huwezi kuongelea maendeleo bila kuitaja wapi? Mara. Hapa ndipo alipozaliwa muasisi wa taifa letu, baba yetu na babu yetu, rais wetu mstaafu na mwenyekiti wa TANU na Chama cha Mapinduzi, anaitwa Julius Kambarage nani? Julius Kambarage nani? Hebu punga mikono kwa Mwalimu Nyerere wote tulioko hapa. Kama leo tutaruhusu watu wenye ajenda mbalimbali wakatumia matamshi yao kuligawa taifa letu, ninawaambia watu wa Musoma, hatutakuwa na taifa. Na taifa likimeguka, hakuna mtu atakaa kwenye viti mlivyokaa. Wa kulinda nchi hii ni mimi na nyinyi. Wa kulipenda taifa letu ni sisi wa Tanzania. Hakuna mgeni ataipenda Tanzania kuliko sisi wa Tanzania wenyewe. Wa kulinda nyumbani kwetu ni sisi wenyewe. Na hapa tumepewa nchi hii na Mungu kwa upendo mkubwa. Kuna watu wanatuonea wivu hata amani tuliyo nayo. Tuna nchi majirani hawana amani, hawana utulivu. Kienda Kongo hapo ni vurugu, kienda Rwanda ni vurugu, kienda Burundi ni vurugu. Wakipigana wao wanakimbilia wapi? Kwa nini wanakimbilia hapa? Nani yuko tayari kupoteza amani ya nchi hii hapa? Na wangapi mnasema amani tutaisoma oye? Hapa ndiyo nyumbani kwetu. Baada ya mvua kumalizika, barabara zinaenda kufanyiwa nini? Matengenezo, na zitapitika zote, wala msiwe na wasiwasi. Na kadri bajeti inavyopatikana, barabara nyingine zitawekwa kiwango cha lami. Miaka 10 iliyopita hatukuwa na lami hata mkoa huu wa Simiyu. Uongo jamani? Leo mnateleza mtelezi, mambo yanafanyiwa kazi. Mikopo ya 10% halmashauri zinaendelea kutoa, na niwaombe wakurugenzi wetu waendelee kulisimamia hilo na wakuu wa wilaya, ili wenye sifa waendelee kupata hiyo fursa ya kuweza kujiajiri. Lakini changamoto nyingine ambayo nimeipata hapa ni kwamba watu wa Mara kuna changamoto kidogo ya michango michango mashuleni, ambayo watu wanalalamika lalamika michango michango michango. Sera ya serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, elimu bila malipo. CCM oye!
Kodi. Mimi ni mzee sana na hivi sasa nina hali taabani kabisa. Nimezaliwa 1917, 37 sorry, lakini mpaka sasa serikali inaniambia mimi nilipe kodi na sina namna ya kufanya.
Kodi ya nini mzee?
Kodi ya nyumba ya jengo.
Kodi ya jengo.
Ndio,
Mheshimiwa RC, naomba nikupe mzee wa kodi ya jengo. Yule pale RC, naomba RC hapa umuone.
ndio,
Nenda pale baba kwa yule pale yule.
ndio bwana. Asante.
Sawa, ngoja akusikilize hapo.
Mbogo, mimi tatizo langu ni moja. Unaponiona hapo ulipokuwa mimi sikuoni hata kukuona. Ninaomba serikali nisaidie, sina baba sina mama, wote
Unataka usaidiwe nini baba?
walikwisha tangulia mbele ya haki.
Unataka usaidiwe nini?
Eh?
Unataka usaidiwe jambo gani?
Kutibiwa.
Kutibiwa macho.
Eh.
DMO Mganga mkuu wa wilaya, karibu.
Unasema?
Naomba kusikilize mtaalamu wa afya huyu hapa, mganga mkuu wa hospitali ya wilaya. Karibu mzee.
Mimi naitwa Edward Mwita Maguru. Mimi shida yangu nina maswali mawili. Swali la kwanza ni kwamba mwaka 1978 mpaka 79 tumepigana vita vya Uganda, na tumekuja tumeandikisha kwamba tulipo hela zetu, tumeandikisha mara tatu. Safari tuliandikisha mwezi wa 10, tukaambia kabla ya uchaguzi tutalipwa hizo hela, mpaka sasa hatujalipwa. Ndio shida yangu.
Swali la pili.
Swali la pili ni kwamba mkoa wetu una viwanda, lakini viwanda havifanyi kazi. Je, watoto wetu watafanya wapi kazi?
Jambo la kwanza la vita ya Kagera ni jambo la kitaifa la nchi nzima. Wazee waliopigana vita ile, serikali ilishaweka utaratibu wa kuona namna gani itakava malipo ya hao wazee wetu, na nafikiri watu sahihi wa kuongea nao ni washauri wa mikoa pamoja na wilaya. Kwa hili nitamwelekeza Mheshimiwa mkuu wa mkoa alifanyie kazi kwa niaba yako kwa wengine wote.
Cha Mutex ambacho kiwanda hicho kimekufa takriban miaka 20. Lakini naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya kupeleka ombi hilo tayari waziri wa viwanda na biashara na waziri wa uwekezaji walishafika hapa na tayari wameshapata mwekezaji ambaye anatarajia kuja kuinvest bilioni 120 kwenye kiwanda hicho. Kwa hiyo changamoto ya ajira kwa vijana wetu itaenda kupungua kama sio kuisha kabisa. Kwa hiyo endeleeni kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hilo jambo hivi karibuni mikataba itasainiwa kati ya ofisi ya TIARA na mwekezaji huyo, na atakuja kukabidhiwa kiwanda hicho cha Mutex ili kiweze kuanza kazi upya.
Mimi kwa majina naitwa Jumanne Mainya, mzao wa Musoma mjini. Nina kero mbili. Kero ya kwanza mheshimiwa, kwanza nasikitika sana kukosa nafasi ama kukosa nembo ya baba wa taifa. Barabara zima kutoka Mwanza mpaka Musoma hakuna nembo yoyote ya baba wa taifa. Halafu tunafika sehemu Musoma mjini tunasema kwamba tuna mwenzi. Tuna mwenzi kwa lipi kama nembo yoyote mkoa mzima haipo? Ni kitendo ambacho kinatutia aibu sana.
Sawa.
La pili, Kitaji ndipo alipofikia baba wa taifa. Mimi nikiwa kijana na nilala chini pale Kitaji.
Ndio.
Dimbwi linatusumbua pale, watu wanaumia, watu wanabakiwa pale, manyasi zimejaa. Serikali inasaidia nini? Na hili swala mimi nimezungumza muda mrefu, lakini viongozi hawataki kulifuatilia. Ni kwa nini?
Sawa. Ya baba wa taifa. Jambo la kwanza, watu wa Mara, ile hospitali ya bilioni 60 inaitwaje? Jina lake inaitwaje? Limeandikwa nini? Kumbukumbu ya Mwalimu nani? Ile ni nembo ya baba wa taifa au sio? Katika mkoa wetu. Lakini fedha zetu zina nembo ya baba hazina? Hapo vipi? Serikali imetimiza haijatimiza? Maana yake nyinyi mnataka kwenye mkoa wa Mara, sio? Hilo naomba nilichukue, lakini kumwenzi tuna mwenzi, na ndio maana pia Dar es Salaam kuna chuo kinaitwa cha Mwalimu Julius Kambarage nani? Tumeelewana vizuri?
Naitwa Rusia Etwana. Mimi shida yangu na kuomba huruma yako. Nina watoto watatu, mwanaume, mimi ni mjane, sina mwanaume mwanangu. Mwingine yuko chuoni, sina hela ya kulipia. Mwingine yuko form 4, hata hela ya kukaa kambi sina.
Shida ni nini mama?
Yaani sina hata mtaji, sina hata hela.
Unataka usaidiwe nini?
Yaani naomba hata unisaidie walipie hao watoto, nipate hata kamtaji kidogo niwe najiendeleza.
Wewe unataka tukusaidie kitu gani?
Yaani mlipie wa chuoni,
Anasoma chuo gani?
yuko Singida
Chuo gani?
cha uhasibu.
TIA au?
Sijui mimi sijasoma baba. Sijui Kiingereza.
Haya, naomba muone yule kijana pale. Namba mtoto wako unayo?
Ndio.
Haya, mpe yule pale, mpigie sasa hivi umuulize anasoma wapi?
Na wa sekondari hajaenda kambi.
Sekondari anadaiwa nini?
Kambi wanafunzi wote waende kambi wanaomaliza form 4.
Wanadaiwa nini sasa?
Wanadaiwa hela wanaoishi shuleni pale Kahama, sijui 600,000, 500,000 na kitu, hata ukiuliza mwalimu
Shingapi? Haiwezekani. Afisa elimu wa sekondari, sekondari gani hiyo?
Makoko.
Makoko ipo halmashauri gani? Njoo tupe majibu hapa. Ngoja aseme. Karibu.
Kwa jina anaitwa Aviti Maria, afisa manispaa ya Musoma. Sekondari aliyoitaja ni sekondari ya kutwa ambayo ina wanafunzi baadhi wanakaa hostel, lakini hosteli hiyo ni kwa hiari kwa ambaye anaweza kulipia chakula pamoja na mahitaji mengine madogo madogo ambayo yako kwenye hostel. Kwa hiyo kwa ushauri kwa huyu mama, kama hana uwezo, wanalipa kwenye shilingi 680,000 kwa mwaka kwa ajili ya kulipia umeme, maji.
Mnawachaji shilingi ngapi? Kwa nini? DC analijua hilo?
Inajulikana,
Mkoa wa serikali ya mkoa pia inajua.
inajua kwa sababu kuna
Ni ya private, ni ya serikali?
ni ya serikali.
Kwa nini hostel ni gharama? Kwa kawaida shule za serikali boarding ni shilingi ngapi?
Boarding haina gharama zozote,
Nyinyi kwa nini sababu mmeweka 600,000?
kwa sababu ile sio boarding, ni kuwawezesha wale waweze kujiandaa vizuri kwa ajili ya mitihani, na ni wale wazazi ambao wana uwezo, ambao
Ina tofauti. Hiyo ni changamoto au sio changamoto wewe unavyotizama?
ni changamoto kwa mzazi ambaye hana fedha, lakini si lazima awe nayo ili aweze kumpeleka mtoto. Anaweza kukaa day tu akasoma kutwa na kaenda kama wanafunzi wengine.
Mkurugenzi wa Musoma nakuomba hapa halmashauri.
Kwa kuendelea kuichagua Yegowasu TV, sauti ya jamii. Hii ni wilaya ya Musoma mjini na hapa ni kwenye viwanja vya shule ya msingi Mkendo ambapo umefanyika mkutano mkubwa kabisa wa Chama cha Mapinduzi CCM, mkutano ambao umehutubiwa na katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo ndugu Kenani Laban Kihongosi. Mbali na kuhutubia tu hadhara hii, pia katibu wa NEC itikadi, uenezi na uongozi ndugu Kenani Laban Kihongosi ameweza kutatua kero mbalimbali za wananchi, lakini pia ameweza kutoa maelekezo ambayo amesisitiza yaweze kufanyiwa kazi kwa uzuri kabisa. Endelea kutufuatilia pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter ni X pamoja na TikTok. Huko kote tunatambulika kama Yegowasu TV. Lakini kisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel ya kwetu, una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari moto moto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, nyuma ya kamera yupo Dikawa John. Yegowasu TV, sauti ya jamii, nyuma kuna watu.